Muite kwanza nani? Baba yako? Muite mama yako? Muite nani? Mungu. Na tukaona ya kwamba msifanye mzaa na ule burafiki mnazoea kufanya mnapokuwa na umri wa miaka 14, 15, 16, 17, 18, mkafikiria kwamba Mungu hahesabu. Kuna msichana ambaye katikati ya hiyo miaka anaweza kuwa amemaliza mahusiano karibia na vijana 7, 8, 5. Hiyo ni alama ya kwamba katika ndoa yako kubaki na mwanaume mmoja itakuwa vigumu. Kizoea kuwa mwanamke wa kuzoea kuchumbiliwa, chumbiliwa, kufanya fanya mahusiano. Leo uko na huyu vinaisha, kesho uko na ule vinaisha, kesho yake vinaisha. Kihesabu 7, 8, 10 na bado hujaolewa, hiyo ni alama ya kwamba hata utakapokuwa katika ndoa yako ni vigumu sana uwe mwaminifu. Ndio maana tulisema wasichana na wavulana ambao wanajiweka kwa Mungu, Mungu anawalinda mpaka wakati ule ambao watakubali ya kwamba maamuzi yao ifanyike. Na nikawaambia hivi, ukiwa msichana ambaye utavuka miaka 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, hujaharibika, mwambie Mungu nini? Sijui kama hiki kitu mlikiweka kichwani. Nikawaambia kwamba pale kuna kwaka demerode inapitaka pale. Kuko demerode, mnajua demerode ni kura. Kuko kura inapitaka pale, moto inapitaka pale ambayo inaangusha vijana wengi na wasichana wengi. Wazazi ambao mko na watoto wakiwa na huo umri, msiwafiche kitu, muwaambie kila kitu na muwape tahadhari. Na nikasema ni kwa upande wa vijana, wa wasichana, na kwa upande wa vijana, vijana wa huo umri wanakuwa na ugonjwa wa kugusagusa. Wanapenda kugusa kile ambacho hawajawahi kufanya nini, ndio curiosity yao. Na leo wazazi tumefurahia kuvika watoto wetu mavazi mafupi mafupi, tunafikiri kwamba ndio mode. Tunarahisishia wale vijana sehemu za kugusa. Nikawapa mfano zamani namna gani wasichana walikuwa wanavaa. Akivaa vazi lake kolo inaishia hapa hivi. Mnakumbuka? Lakini leo ishakuwa stafe, msichana kuvaa nguo hii mstari hapa inafanya nini? Nimeshangaa nilipokuwa huko nikipita kwenye Maranatha, nilijaribu kujifunza tabia za wasichana. Nikaona kama kuna ka epidemic kameingia kwa wasichana, wamekuwa na tabia ya kuvaa mavazi, anavala kasengle kisha anavala chemise, anafunga tu hizi buto mbili za hapa. Hapa yulu wazi, huku chini hivi wazi. Si mnachokoza vijana wa watu, lakini wakiliamsha, oh, wameanza kutuharibia. Jisitirini. Na hii michezo ambayo hata watu wazima nao wameanza kuingia ndani. Watu wazima, ninasema watu wazima wa baba, leo ishakuwa ni level ya wababa na wasichana wadogo. Wasichana wadogo wengi wamesababisha ndoa nyingi kuvunjika. Wasichana wangapi? Baba mzima na kamutoto. Kisha katoto kanabeba mimba kanazala katoto kenzake. Tunaenda wapi? Nikawaambia hivi, kijana ambaye atakuoa hawezi kucheza na mwili wako. Na wakati bado anajua sijaruhusiwa na wazazi, sijaruhusiwa na serikali, sijaruhusiwa na kanisa. Mnanisikia vizuri?